Matendo ya ibilisi maisha yetu, yale tumetaja yote, kwa watoto wetu, kwa waume zetu, kwa wake zetu, kwa kazi zetu, ile yote haiko njo mwisho wa maisha. Vinaweza kuwa vimeingia, na hata zile laana za jamaa zinaweza kuwa zilikufuata muda huu wote wa juma. Tulisema Kristo amefanya pare yake ili kwamba alete ukombozi auweke mbele yetu. Alafu kuna pare yetu, kuna responsibility yetu ambayo tunapaswa kuifanya ili kwamba tuishi hii faida ya wokovu. Kristo hakuzaliwa ili kwamba tuone sinema yake, tuone filme. Hapana, Kristo amezaliwa tufaidie zile faida za wokovu. Na zile faida za wokovu ziko kwa kila Mkristo aliyeamini. Lakini shida ni kwamba responsibility yetu hatuifanyi. Kama ni mwimbaji, unafika unaimba, unatoka magharibi unabugia bugali, unalala, usiku unangoroma, unakucha, hauna hata saa ya kuomba, asubuhi tena unangoja repetition inafika. Huduma haiko njoo utabakilia, tafuta, fanya hatua kutafuta Kristo ajogelee maisha yako ili kwamba ujikwamue na zile nguvu ambazo zinafuatana na maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Na kila mmoja tunaomba ufanye hatua ya maisha, utoke mukawaida, maana ukawaida utaliwa, ukawaida utasumbuka. Hata kama ulishakampokea Kristo utabakia na maisha ya kusumbuka, ili azivunje au aziharibu kazi za shetani. Na Yohana, Ufunuo wa Yohana 3:8, ile bei yake nasema, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kristo ni shujaa pekee aliyesimama mbele ya shetani. Tulisema hawa wote waliotangulia hakuna aliyejigamba kusimama mbele ya shetani. Wote walitetemeka mbele yake. Nilisema leo unaweza kusimama unasema kila utakazo juu ya shetani, sababu Kristo ameshuka, amevunja nguvu zake. Lakini ule wakati Kristo alikuwa hajakuja, wenzetu walijua kwamba huyu ana nguvu za kipekee. Ukisoma Isaya utaona Isaya yote ukisoma hakuna kwenye utaona iko nacheza na shetani, anamsema sema tu mkinywa. Na wengine wote hakuna aliyechezea jina ya shetani. Kuna mahali wanamuita Lucifer, lakini kutaja taja shetani hawataji. Nilisoma Isaya 14:6.
Yeye aliyowapiga mataifa kwa ghadhabu, kwa mapigo yasiyokoma,
Ndiyo.
Aliyewatawala mataifa kwa hasira.
Iko naongea juu ya shetani, unasikia sawa, iko nasema sawa kwa fumbo. Hataki hata bajue kama iko naongea juu ya shetani. Yenye iko nasema njoo bitakwambia shetani huyu mwenyewe iko naongea juu yake.
Aya 10. Hawa wote watajibu na kukuambia, je, wewe nawe umekuwa dhaifu kama sisi? Wewe nawe umekuwa kama sisi? Fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako, funza vimetandazwa chini yako na vidudu vinakufunika. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
Ndiyo. Ndiyo.
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika.
Ndiyo. Achia pale. Achia pale.
Amen.
Pale ukishuka utaona anaongea, anaongea, iko nasema juu ya nani? Ya shetani. Lakini hautasikia anamtaja shetani. Ilibidi Kristo yeye peke ashuke, mwenye nguvu zake, mwenye mamlaka yake, asimame far far na shetani. Mwambie nakuja kuvunja mamlaka yako na nguvu zako, ewe shetani. Akasimama mbele yake akamwangamiza. Na Biblia inasema aliposimama mbele yake akamwambia tia fungulo za kuzimu na mauti hapa. Akazinyosha akampatia. Kristo akafuka akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yeye peke yake, wengine wote hakuna aliyeweza kusimama mbele ya shetani. Ilibidi afike ili kwamba avunje nguvu za shetani.
Ya tano, ilibidi atufunulie hekima zilizofichwa katika maandiko au ndani ya kitabu, atufunulie. Ilibidi ashuke atufunulie ile hekima ya maandiko, maana hapo ndiko utajiri wetu wote ulikuwa, na yote ilifichwa ndani ya kile kitabu. Ilibidi Kristo aje avunje mihuri yake.